Minondo, nilijua unakuja, kwa hivyo nishajipanga.
Leta cha kwako.
Sepeto, kuna kitu moja sijaelewa. Wewe haunitishi. Kwani nini kilifanyika?
Ama kweli maisha ni kuharidi. Ikisikika nyuma, geuka. Wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Sef,
Minondo, nikikuona hivi naona mabaya tu. Kuna nini?
baada ya kuvurugwa nimerudi. Mimi si Minondo wa kale. Tayari nimeshabadilika. Nataka nikurudishie fimbo ya ndugu yako.
Mbona hata mimi sina haja na hiyo fimbo. Haikuwa yangu. Tayari ilikuwa nishaigawa.
Kama nilivyokuambia awali, tayari nimeshabadilika. Sef, nataka uichukue hii fimbo. Sitaki kuendelea kuishi nayo.
Minondo, naenda shughuli zangu. Sitaki usumbufu. Ni sawa. Kama umeamua kunibadilika nipatie basi. Minondo, hivi sivyo ulivyokuwa mwanzo.
Ndiyo, nimebadilika. Wacha nishughulike na Malkia kwanza. Nyi wengine nitawarudia.
Umebadilika. Lakini ni sawa.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda Wadogo wangu nitawalinda, na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Kifo changu, kifo changu, kifo changu.
Manyota, mimi si wa zamani tena. Sasa hivi nimejipanga. Hichi ni kiboko chako. Sefu. Kwani Sefu ni nani?
Sitaki maswali.
Na kama hutaki maswali, umefuata nini tena? Hebu nipishe nipite.
Huyo Sevu atanijua.
Mbeu,
Sef, unatafuta nini tena hapa?
Kinondo sasa amekuwa mchepuko. Amekuwa hatari. Yeye ni kuhatarisha maisha ya Malkia akiwa hapa. Malkia yuko wapi?
Tangia uanze kukuja hapa, Malkia hali yake imekuwa mbaya zaidi. Sef, naomba uondoke. Hautakiwi tena kurudi hapa.
Kimya. Sijakuja hapa kuzungumza naye. Mlete nikamuone. Mbeu, muda wa Malkia umefika. Anatakiwa kuondoka. Na sisi pia tunafaa tumfanyie ibada kabla hajaondoka, ili iwe kama sindikisho yake.
Malkia amenisaidia sana. Kwa hivyo naweza fanya chochote kumsaidia.
Hivyo nataka uamke kesho mapema aondoke. Umbebe kisha umpeleke kwenye tambiko. Hapo ndipo atapata njia ya kuondoka.
Kama ni hiyo tu, safari yangu naianza sasa hivi. Sitangojea kesho.
Kama huwezi subiri ni sawa. Wewe ondoka tu sasa hivi.
Kinondo, kama ni kuniuliza tena kuungana na wewe, nipishe, kwa sababu nina mengi ya kufanya. Sijakuja kwa hilo. Nilikuambia tukikutana ni kivumbi.
Wala hata haiwezi kusaidia. Wewe fanya chenye unaona. Wacha nitafute mwenzako.
Hiki ni kijiji cha wachawi.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda, na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Sikiza mama nikwambie,